Swali, hii Nzoia wakilisi tutafanyaje? Na haya ni majibu ambayo tunatarajia itoke kwa viongozi wetu. Nafikiri wanatufuatilia. Tutakuja tuone vile wanasema ndio isaidie wananchi wetu namna gani. Sasa mzee, bado ulikuwa unamaliza ama tuna
Nilikuwa namalizia kwa swali ambalo nilikuwa ninauliza kulipwa kwa wakulima na wafanyikazi, zaidi sana wakulima, itakuwa muda mfupi ama ni watakuwa wakitusongesha ati mwaka ujao mpaka ndio tutapata pesa?
mm, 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 mm.
Kwa maana wakikata miwa tunadai pesa mpaka tunachoka.
Asante sana.
Kwanza niseme kidogo, hii serikali yetu imekuwa na wananchi, imekuwa kama mchezo wa paka na panya. Vile walikuja kwa factory hapo wakaambia wakulima, hii pesa yenu mtaenda kupata before Christmas. Na hiyo Christmas wakulima wamengoja hawajapata. Wamepeleka watoto shuleni, wakati imefika hakuna pesa. Sasa hiyo wanasema uuze kampuni ndio walipe wakulima. Sukari yenye walishaka ilienda wapi? Haya, sukari yenye walishaka ilienda wapi? Ikiwa waliuza pesa yenye walipata ilienda wapi? Hiyo ndio swali.
Sasa mimi kwa majina naitwa Evans Matuki Wanyoike. Hata mimi ni mfanyakazi wa huku Nzoia. Hata mimi ni mfanyakazi huku wa Nzoia. Lakini kulingana na vile tunafanya kazi huko Nzoia, malipo inanisumbua huko bwana. Hii malipo inanisumbua huko kwa sababu tunataka pesa pia sisi tuko na mahitaji mingi sana. Unajua mtu kama anafanya kazi na unamlipa, hata yeye anakuwa na nguvu kufanya kazi. Kama umpatii sabuni ama sukari, hatakuwa na nguvu yoyote ya kufanya kazi yoyote yenye unampatia. Lakini kama unamlipa, hatakuwa na nguvu yote ya kufanya kazi. Sasa mimi kitu ninaomba tu serikali iamke chini iangalie watu wa chini kama sisi. Hatuna uwezo na hatuna nguvu ya kwenda kuchukua mtu mwenye ako juu sana atumwambie akupee pesa, lazima ufanye kazi ndio akupatie. Na hiyo pesa, hiyo kazi imetoka kwa jasho yako, hiyo pesa. Sasa kama serikali inatusikia, hata sisi tusikie tu vile tunalia na watufanyia haki yetu vile pia sisi tunafanya kazi. Ni hivyo tu.
Asante sana mtazamaji. Hayo ni maoni ya Mkenya mwenyewe kutoka Bukembe ndani ambaye pia anapitia kwa haya maisha magumu ambayo serikali ilikuja ikaambia vijana wakichukua tu usukani hivi mambo itakuwa sawa sawa, lakini tumeanza kuhisi ni kama vitu haiendi sawa sawa. Lakini sisi tunawaomba viongozi wetu pale mlipo, hawa ndio wapigaji kura, na yale mambo ambayo wanafanya ama mapendekezo wanatoa, tunawaomba muyatilie manani. Tukiendelea mbele, kuna hili swala ambalo jana koti iliamua ati hakuna serikali ama hakuna mapolisi wetu kuenda Haiti. Hata mimi nilikuwa najiuliza kwani Haiti haina mapolisi? Lakini jana koti imeweka kikingi kubwa. Alafu president wetu kasikia kuna hapo pia kinara aliyo wa wengi bungeni Bwana Ichung'wah akateta sana, akasema sijui, lakini ukweli inabaki ukweli ama namna gani? Mna maoni gani kuhusu hayo mambo? Hiyo mambo ya nini kuenda Haiti hiyo? Kama nyinyi wa Kenya, kwa sababu nyinyi ndio walipaji ushuru, mnalipa ushuru, si ndio? Ndio watu wanalipa, ndio wa polisi wanalipwa. Kwa hivyo sisi hatuwezi lipa mtu ushuru yenye afanyi hatufanyii kazi. Na kulingana na katiba pia, kazi ya polisi sio kuenda nje, ni kukuwa tu within the Kenya boundaries ili wa maintain law and orders. Nani ana maoni anaweza toa hapo maoni?
Hata mimi niko na maoni.
Maoni.
Sasa mimi maoni yangu, Sema hivi, serikali ya hapa Kenya hakuna haja kuenda kufanya kazi nje, na sisi pia sisi hapa ni wananchi tu wa hapa Kenya. Hii pesa yote yenye wanasanya sijui mamilioni, hata wanatumia mamilioni. Takana hiyo pesa ndio kuja walipe hawa sisi wafanyakazi tunafanya kazi hapa Kenya kwa jasho yetu. Hiyo ndio mimi nasema, kwa sababu sioni haja waende huko watulipe hiyo pesa yenye wanasema hiyo mamilioni inatumika hiyo. Hiyo pesa ni mingi sana, wakipatia watu itakuwa wamepunguza watu mzito.
Mm.
Eh.
Asante sana. Mwingine? Toa maoni pia ndugu.
Mi nitasema hivi kuhusiana swala la maaskari wetu wa polisi kuenda Haiti. Ndio tuko na katiba ya 2010 ambayo inaeleza maaskari wetu ni wa kuchunga humu ndani, hawawezi toka nje. Lakini unajua unaangalia mahakama na pia unaangalia rais. Unajua hao watu wote hakuna mjinga, kila mtu anajaribu kufikiria. Hapa naona ni kama rais kitu anajaribu kufikiria. Unajua maaskari wetu wanakaa tu ndani, huwa hawatoki nje. Ni kama kuna hiyo kitu anafanya exposure. Anataka maaskari wetu wa polisi at least watoke nje, wa interact na wengine ili kusoma waone wenzao wa hizi country zingine. Unajua wakienda Haiti sio peke yao watakuwa huko, ni country tofauti. At least watakuwa na idea tofauti au wa nchi gani wanadeal aje na crime kwa country yao au nao wanadeal vipi. Then wakitoka huko watakuja na at least kitu yenye mechanism ya kudeal na crime ina internal maneno.
Mm.
At least president anajaribu kuona kitu kama hiyo. Then on that side court iko sawa. Juu au maaskari wetu hawana ile mazoezi ya kuenda kudeal na nini crime sana.
Mm.
At least kitu yenye wanafanya wasiende peke yao, wakuwe mixed up na KDF.
Mm.
At least wakichukua kama kila patch kama kuna KDF 500 waweke kama maaskari kama Kenya Police kama 200. At least bure tutapoteza maaskari wengi.
Mm. Mm.
Kama vile walifanya, tulikuwa na juzi, tumekuwa na kitu inaitwa joint patrol huko, sijui imekuwa Kabete ama yenye wametoa amri.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Tumekuwa na joint ya KDF na polisi wameenda huko side za Baringo.
Mm.
Pia wanaweza fanya hivyo, inaweza work. Mimi naona hivyo.
Mm. Asante sana. Labda bro uko na maswali, kitu ya kuongea.
Mimi niko na kitu ya kuongea
Naangalia kamera yetu, cameraman hapo ya.
niko na maoni kuhusu hawa mapolisi kuenda kule katika nchi ya Haiti. Naona kitu ya kwanza yenye hao watu inafaa wafahamu, hao polisi wetu hawajui geographical area ya hiyo nchi, tena hawajui watu wenye wanaishi huko, na wakifika huko jao watu pia wako na uniform same na wale polisi wa huko, wata identify aje hao ndio.
Mm. Mm. Mm.